Wadau, habari ya saizi, natumai nyote mko vyema. Leo hii tutaendelea katika tutorial yetu na tutaangalia interface ya Android Studio, user interface ya Android Studio. Katika user interface ya Android Studio hatutoangalia kila tools kwa undani kabisa inafanya kazi gani. Tutakachoangalia ni general view ya baadhi ambazo na contents ambazo zipo ndani ambazo tutakuja kuzitumia kuzifanyia kazi, kwa sababu tukizua tunaizungumzia tools kila moja itakuwa tunachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo kama ambavyo tulifanya kule katika upande wa kuangalia SDK Manager au tumeangalia kwenye AVD Manager, kwa hiyo unakuta kila tools ina kazi nyingi ambazo za kufanya. Sasa kitu cha msingi hapa tutaangalia tu vipi user interface ambavyo imegawanyika katika Android Studio. Upande wa kwanza kabisa tutaangalia kwenye hii upande wa juu ni bar ya juu hii. Hii bar ya juu ni menu bar. Menu bar ambayo imecontain file, imecontain edit, imecontain view, navigating, code, analyzer na nyingine nyingi ambazo zinazoonekana hapa juu. Lakini ukiangalia tu kwa kila moja ukifungua utakutana na kazi nyingine ambazo ndani yake unaweza ukazifanyia project yako. Kwa mfano ukifungua kwenye file utakuta new, kuna open, kuna reopen project, kuna close project, kuna setting project structure hapa. Nakumbuka mnakumbuka tuliangalia kwenye project structure na vitu vingine pia vile vile. Kwenye upande wa edit kuna copy as a plain text, kuna paste na kuna upande wa labda ukija kwenye upande wa run utakuta unakutana run application, kuna debug application, kuna upande wa tools. Ukija kwenye Android kwenye AVD manager unakutana na vitu ambavyo baadaye utakuja ukija kwenye hii bar ya pili navigation bar unaweza ukakuta vitu tayari hapa vipo na huku vipo. Huku kwenye ya juu menu bar kwamba imecontain vile vitu vyote ambavyo wewe utaweza kuja kuvitumia. Kwenye navigation bar, navigation bar ni sehemu ambayo inawekwa vitu muhimu ambavyo utakuwa unavitumia au utakuwa unavitumia mara kwa mara kwenye hii navigation. Kama ambavyo tukiangalia kwenye SDK Manager utakuwa unatumia mara kwa mara, AVD Manager utakuwa unatumia mara kwa mara, run. Lakini pamoja na hapo hizi unaweza ukaziondosha au unaweza ukazirudisha. Ukija hapa kwenye uki right click utakuja kwenye customize menu and tools bar, utakutana na hizi tools bar. Kwa mfano kama hii kuna main menu, main menu ndio hii hapa yote. Kuna file, kuna edit, kuna view, ndio hii hapa yote unakutana nayo. Kuna navigate, hii ni main menu. Alafu hapa kuna main toolbar. Main toolbar unakutana nazo hizi hapa, kuna undo, kuna redo, kuna refresh, hizi hapa zote zipo. Kwa hiyo unaweza ukakutana na kitu ambacho edit, navigation bar, debug tool zipo hapa kwenye debug tools. Kwenye debug tools ndio kama hizi unazoziona. Alafu kuna tools ambazo navigation button hizi zipo zote, navigation button. Kwa hiyo unaweza ukaiondosha tools au unaweza ukairudisha kwa kuclick hapa pembeni, either remove, ukitaka ku move up, ukitaka move down. Kwa hiyo unaweza ukafanya kitu kama hicho. Alafu tukitoka kwenye hapa unakutana na hii path. Hii ni path ya projects yako ambayo unayoifanyia hapa, na hii bar tutakuwa tunaita bar ni navigation bar. Navigation bar zamani, hii hapa ni toolbar, hii ni toolbar, hii hapa ni navigation bar. Kwa hiyo kwenye navigation bar unakutana na ile path ya project yako ambapo unapoifanyia kwenye navigation bar. Sasa kwa mfano unakutana kwenye hii, umeona mwisho imeishia contents my XML ambayo ndio hii ambayo tumeifungua, lakini tukiclick kwenye my activity.java utakutana kwamba navigation bar imebadilika, imeishia kwenye my activity, lakini ukirudi hapa nako pia inabadilika. Na kila moja ya hapa, kwa mfano unakutana na main rs, ukiclick unakutana na directory zake, sawa, na directory zake unakutana nazo. Kwa hiyo tukitoka hapo tunakuja zetu kwenye editor window. Hapa ni editor window. Editor window ni sehemu ambayo tutakuwa tunapoteza muda mrefu sana wa kutengeneza project yetu, wa kutengeneza, wa kuwrite program. Tutakuwa tunapoteza muda mrefu sana kwenye editor window. Hii ndio editor window. Kama tunavyoona upande wa pembeni kuna frame layout, kuna linear layout, kuna linear layout vertical.
Kuna table layout, table row. Hivi ni vitu vyote ambavyo vimecontain katika editor window. Kwa mfano kama inavyoonekana hapa, lakini kitu hicho kwa sasa sitaki nikifanye zaidi. Nimeingiza hii, lakini kwa sasa sitaki nitumie, kwa hiyo nita click undo, itaondoka. Sawa. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo muda mrefu tutakuja kupoteza katika ku write program yetu. Alafu ukitokea hapa kuna sehemu mbili. Kuna hii sehemu ambayo ya what you see is what you get, yani kile ambacho unachokiweka unakiona hapo hapo, na kuna my activity.java. Hapa unakutana na code za Java. Kwenye upande wa code unakutana nazo hapa. Kwenye upande wa code unakutana nazo, na hapa ni upande wa design, au ukikliki text pia utakutana na hapa chini kuna upande wa design, kuna upande wa text. Text ni code. Text ni kwenye upande wa code. Sasa kuna hii upande mwingine huu tunaita kwamba ni projects window. Project window kama tunavyoonyesha hapa kwenye project window, hii ni projects. Sawa? Hapa ni projects window. Kwa mfano nimeclick, nimeifunga projects window. Kwa hiyo nikiclick tena kwenye upande wa projects, nimefungua projects window. Kwa hiyo hii yote ni projects window ambayo pia hapa juu inasoma kwamba tupo kwenye upande wa projects Android. Lakini vile vile tunaweza tukashifti kwenda kwenye project. Vile vile projects yetu inatuonyesha kwamba inahusiana na my applications 2 ambayo ipo kwenye location hii hapa, C user Amur, ambayo ukifuata unakutana na hii project yetu ilipo. Alafu unaweza ukaclick tena ukarudi kwenye Android, kwenye iba ya ukiklik kwenye structure. Kwa hiyo tunaona kwamba tumeondoka kwenye project, imekuja imetuonyesha structure, imetuonyesha structure. Sasa vile vile tunaweza tukazi hide au tukazi unhide hizi ambazo zinazoonekana huko pembeni. Nafikiri unaona build variant, kuna favorite, na huko chini kabisa kuna Android, kuna terminal, kuna message. Hadi ukija zako kwenye upande wa pili kwenye Android model, zote hizi unaweza ukazi hide, unaweza ukaziweka au ukaziondosha kwa kuja zako katika hii inaitwa toggle button. Toggle button ukiclick tunaona kwamba zimefichika. Ukija hapa unazirudisha. Na katika toggle button kwa mfano vile vile hapa unaweza ukaifanya invisible, yani project, ukaja zako kwenye structure. Ukija kwenye structure, ukija kwenye toggle button, unaweza pia ukarudi kwenye upande wa project. Tumeona tumeiweka hii, tumeifanya invisible, lakini vile vile tunaweza tukairudisha tukija zetu kwenye toggle button, tukaklik ikarudi. Kwa hiyo wadau, hadi hapo nashukuru sana kwa kunisikiliza. Tutakuja kuendelea kwenye project yetu au kwenye tutorial yote nyingine ambayo itakayofuata. Asanteni sana.